Haya basi, mtazamaji, hapa nafurahia chai ambacho kimetengenezwa na miti dawa. Lakini katika makala ya wiki hii mtazamaji, tunaangazia umuhimu wa mazingira tukiunganisha mazingira na kilimo. Je, nini kitafanyika? Hivyo basi sayansi inasema kwamba mifumo ya kilimo iliyoko sasa hivi ndiyo chanzo kikubwa cha mabadiliko ya tabia nchi, na ikiwa wakulima katika taifa la Kenya na kote duniani wataweza kuzingatia mifumo bora ya kilimo ambayo pia inatunza mazingira, basi tutaweza kuwa na mazingira ya kufana. Mkulima wetu leo hii ni mjuzi katika sekta hii. Kwa hiyo katika kipindi cha leo tutakuwa tunaangazia mazingira, kilimo pamoja na matunda, na pia baadaye tutakuwa tunafanya value addition, ukipenda kuongeza thamani katika matunda ambayo anazalisha hapa shambani. Nikueleze kwamba tumefadhiliwa vilivyo na chuo kikuu cha JKUAT ambacho kinatembea na wakulima katika taifa la Kenya, mtazamaji, ili kuweza kufanikisha safari yao ya kilimo na kufanya vizuri katika kilimo biashara. Kama kawaida nikikuletea makala haya ya kilimo, mimi naitwa Boniface Mutunga. Karibu. Naenda kukutana na mwanazaraa wetu, mwana mazingira na pia ni mwanamke bomba ambaye anafanya vizuri sana katika kilimo. Ndo huyu hapa. Nadhani Catherine unacheza na mchanga. Salamu.
Asante sana Boni, karibu sana.
Hii ni nini unafanya hapa?
Hapa si mchezo, hapa tuko na ka project ya seedlings ambayo huwa tunafanya kazi na watoto wa kijiji.
Aha, Ndio.
Sasa niliwaambia wakipatana na hii karatasi, sababu wanakunywa maziwa kila siku, wakipatana na hii karatasi wasiende kutupa, waniletee, nitawanunulia kwa bei nafuu. Unaona hii mchanga nimechanganya na mbolea.
Ndio. Mbolea, naona mbolea hapa.
Mbolea ya mbuzi kwa sababu niko na mbuzi. Sasa nikichanganya na mbolea ya mbuzi na nikuje na niweke kwa karatasi twangu, niko na miti aina mingi mingi ambayo huwa nakuza kama chakula ya the animals.
Ndio. Ndio. Aha. Kabla tuendelee tu tukifanya kazi yetu hapa, ulitoa wapi hii passion ya mazingira?
Hii passion ya mazingira nilitoa kwa kutembea tembea. Huwa napenda kutembea na kuvisit watu na pia mazingira imeongelewa sana na serikali hata na the United Nations.
Naam. Ndio.
Kila saa kila nikienda ama ukiangalia TV unasikia climate change, climate change, basi.
Kuna mazungumzo ya mazungumzo. Sasa tuelimishe ambacho unakifanya hapa. Unajua sio watu wengi wanajua kutengeneza seedbed.
Hapa tunafunzwa huko kwa JKUAT. Walituambia kwa kilimo biashara utumie ile kitu iko available nyumbani, shambani.
Naam. Ndio. Shambani.
Sasa mimi nikitengeneza, sababu niko na mbuzi tayari wananipatia mbolea, sitaanza kwenda kutafuta fertilizer huko nje ama vitu za bei ghali za gharama.
Ndio. Ndio. Fertilizer.
Hapana, unatumia mchanga tayari iko, mbolea tayari iko, na zile seedlings huwa napanda ni specific na ni zile tayari niko nazo kwa shamba.
Aha.
Sasa tuseme kama mti kama kaliandra tayari, yes, mbuzi wangu wanakula.
Uko nao hapa.
Sasa mbona nisi fanye seedlings ya kaliandra niuzie mwenzangu?
Usitumie hiyo.
Kama ni Gliricidia sepium ile ambayo tunaita sasa fertilizer tree kwa sababu inafanya kurekebisha mchanga.
Ndio.
Hiyo niko na seedlings yake.
Ndio.
Sasa na ili pia nikiuza hii seedling inakuwa na bei nafuu ili kila mkulima apate kuweza kuinunua.
Aha.
Yes.
Haya, sasa nikiweka mchanga hapa niweke kiasi gani?
So
Kwa sababu mpaka ijae kabisa huku juu.
unaweka mpaka ijae. Yes, yes, mpaka ijae huku juu. Alafu unaifanya hivyo ili mchanga iende chini. Ndio ukipata mbegu yako unakuja unaidunga hapa chini, alafu sasa unamwagilia maji na hiyo sasa itaendelea kukua.
Ndio. Naona umeamua kutumia makaratasi ama yanatumika kuwekea maziwa.
Je, ndio.
Na kuna hii type nyingine ambayo inauzwa dukani. Kwa nini ulienda na hii na hukuchagua hii?
Yes. Haya, hiyo ni kwa sababu hizi karatasi kuna wakati serikali ilipiga marufuku hizi karatasi because of single use.
Ndio.
Sasa niliona kwa sababu bado nahitaji karatasi na karatasi tayari tunazi.
Tunatumia maziwa kila siku ambayo.
Yes, tunatumia maziwa, kwa hivyo hatuwezi sema hatutatumia makaratasi.
Naam.
Na wakibadilisha makaratasi tuambiwe tutumie hata leaves za kama zinaweza tumika, leaves za mandizi tutatumia hizo.
Ndio.
Sasa swali ni makaratasi ile iko na unaweza pata kwa rahisi Available. Kumbuka JKUAT wamesema kilimo biashara ni you manage all costs, Resources locally.
Available resources.
Haya, hizi karatasi watoto wanaweza zipata Kwa urahisi because ni ile maziwa wanakunywa.
Wanaweza pata kwa urahisi.
Mbolea niko nayo kwa urahisi. Mchanga niko nayo kwa urahisi. Alafu mbegu siendi kununua unless ni specific. Yeah. So mimi napanda ile ambayo najua mnyama wangu anakula, ya mwenzangu atakula.
Unasaidiaje mazingira wakati unatumia karatasi kama hii?
Ukichukua hii karatasi, you collect it. First of all, hiyo ni environment pollution tumepunguza. Maybe hatuwezi maliza kwa safari moja, but tumepunguza pollution, tumepunguza. Tuki reuse, si tumetik hapo kwa reusing?
Ndio.
That is part of green energy. Haya, tukikuja kwa repurpose, kutoka kwa karatasi because haiwezi tumika tena kwa Maziwa.
Maziwa.
Sasa tukiitumia kama seed, mali ya kushikia seedling, si tume repurpose?
Ndio.
Na nikienda kuuza, si hapo ni kilimo biashara because napata riziki yangu ya kila siku. Because mimi hata sababu hizi vitu zote ziko na bei nafuu kwangu. Sasa pia mimi huwa nauza seedlings kwa bei nafuu kwa mwenzangu mkulima.
Bei nafuu.
Kwa kupanda, by the way, ni very simple. Unachukua kama mbegu mbili, si mnaona? By the way, na zikitoka zinatoka mingi mingi. Kwa hivyo hata ukichukua mbegu mbili ama tatu, unakuja katikati ya karatasi, unaweka kamoja, unakadunga, unaweka kamoja, unakadunga.
Ile fuko ile. Kwa hivyo naweka zikiwa
Yes, kama tatu, ili kama moja imekauka sana ama haijakoma, at least hawezi kosa moja kati ya tatu.
Haitafaulu. Ndio, ni ukweli.
So for surety. Sawa sawa. Na ukidunga na kidole, tunaona hatukudunga tukaipeleka chini kabisa, hapana. Ili ikianza kutoa katoto kasi struggle kutokelezea. Tukisha panda, tunazipeleka chini ya kifuli.
Ndio.
Si unasikia ni katoto ka mmea?
Naam.
Kwa hivyo akataki jua kali.
Ndio.
Hii kifuli by the way inatusaidia sana ili tukuwe na enough light but zisichomeke na jua. Na si tuko kwa mwezi wa na jua inakuanga kali sana.
Ndio.
Sasa tukiwekelea hapa chini ya kifuli, na hapo ndio sasa tuliambiwa kwa masomo agroforestry. Si forest ni mti?
Ndio.
Mkadamia ni mti.
Ndio.
Na tukikuza vitu chini ya mti, hiyo ni agriculture. Sasa hiyo ndio agroforestry.
Nimeshika.
Agro ni hapa Vegetables ama nini?
Hapa chini. Forestry Huko juu.
Forestry ni miti. Na uzuri sasa wa miti kama mikadamia tunazikula na zinaleta at least hata kariziki, sababu saa hii hata serikali sasa imefungua soko ya kununua. Sasa ukiweka hapa, tunakuja tunaweka maji. Ukiweka hii maji, kitu ya kwanza, because karatasi ni kadogo na kanabeba maji, haututumii maji mingi. Kwa hivyo tuna conserve pia maji. Maji ni uhai. Wakati wa jua, saa hii kuna nasikia in Kenya kuna mahali kuna ukame, kiangazi cha maji.
Kiangazi tayari.
So lazima tu conserve ile maji tuko nayo. Sasa tukiweka hii maji hapa, na sababu iko chini ya kifuli, by the way, hii kifuli ina act kama pia mulching because ina protect ile mbegu kidogo yetu ikitokezea Isipoteze maji kitu ya kwanza, na mbegu kakitoka kasipigwe na jua.
Isipoteze maji pia.
Na pia sisi tuna enjoy kufanya kazi chini ya kifuli bwana, hii jua inaweza ua.
Haya, nikiangalia shamba lako lina miti mingi na mojawapo ni matunda na nuts aina mbalimbali.
Ndio. Ndio.
Sijui tutembee tuone tu nini ambacho unacho shambani.
Nitakuonyesha.